Kwa watu wa media nataka kusema hivi na niambie rais wetu Uhuru Kenyatta alituahidi ya kwamba miaka 10 yake ikiisha, 10 ya naibu wa rais inaanza 2022. Nataka kuomba hivi, wale ambao wanapatia MCAs shilingi milioni 2 ati next week tuweze kupitisha BBI, mimi nataka kusema hivi, hii tunadanganywa ya kwamba pesa ya county government itaongezeka from 15% to 35%. In the current constitution, Article 207 of the current constitution tayari imetupatia nafasi ya kuongeza pesa kutoka 15% to 35%. Kajiado County Government haijawahi pokea mgao wao tangu August last year. Wafanyikazi wa county hawajalipwa. Kama hamuwezi lete 15% kwa ma county government, hii 35% ambayo mnatuambia BBI italete itatoka wapi? Hiyo ndio swali wananchi wanataka kujiuliza. If 15% cannot reach to the county governments, where are you going to get the 35% that you're claiming? Number two, I want to ask all the MCAs on this Republic of Kenya not to be bribed by the car grant that we are being told ya kwamba ati next week kila MCA wa Kenya atapatiwa shilingi sijui milioni 2 tununue magari. Hiyo 4.4 billion that you want to give to the MCAs, use it to construct more classrooms, kwa sababu wananchi, wanafunzi hawana madarasa kule wanasoma. Tumia hiyo pesa kufanya biashara ingine, lakini sio kupatia MCAs. Sisi tumesafa, nitoboe nisitoboe? Tuendelee tusiendelee? Jambo la tatu, mimi nataka kusema hivi ya kwamba Your Excellency President Uhuru Kenyatta, ulituahidi sisi kama wanajubilii ya kwamba baada ya term yako ya miaka 10 kuisha, naibu wako wa rais William Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka niulize hivi, you had a debt to the people of the Republic of Kenya because sisi tulikuchagua, hatukukuambia tutakuchagua tubadilishe katiba, tulikuambia tutakuchagua mtu wa kitendawili aende nyumbani. Wewe umemrudisha kwa serikali kwa njia gani? That is the question that we are asking. Number two, number three, I want to tell the president that we love so much, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ya kwamba sisi tulikuchagua ukuwe rais kwa chama cha Jubilee. Tulikuwa tunajua chama ya Jubilee itaunganisha jamii zote za Kenya, tutembee safari yote sisi wote kwa pamoja, lakini wewe kukuja kuua chama ya Jubilee na kuungana na opposition, we want to tell you, we as the electorate of this country, we will not accept. Na sisi kama Hustler Nation tutaunga naibu wa rais William Ruto akuwe rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ya mwisho nikimalizia, nataka kusema hivi ya kwamba Kajiado County is the face of Kenya. Makabila yote 42 inaishi hapa. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba jamii zote 42 za Kenya zinaishi hapa. Hustler Nation na ile chama ambayo naibu wa rais anatengeneza, tayari mumepata network ya kwamba UDA will be part of it. Nataka kusema ya kwamba kwa sababu tumeona nia nzuri ya naibu wa rais, amesaidia makanisa. Leo hapa tumekongamana kwa sababu yake, ametoa mchango, amesaidia watu wa bodaboda hapa juzi, amekuwa Kitengela, amesaidia watu wa bodaboda, amesaidia makanisa, amenunulia makanisa tent ile ya Imu. Yaani sasa wakati tunamhitaji naibu wa rais, yeye anakuja anatoa nusu milioni, milioni 2, milioni 1 kila wakati. Alafu ikifika wakati wa kura ati tunasema hapana, hatumtambui, ati hatutamchagua. Mimi nataka mnionyeshe na mahali aliko, kwa sababu najua ako Narok leo. Nataka tumuonyeshe ya kwamba Kajiado County tumefanya resolution ya kwamba 2022 William Ruto ndiye atakuwa rais ya Kenya. Wapi mikono ya naibu wa rais aone? Mimi nataka kuomba ya kwamba tuungane bila kujali misingi ya kikabila, misingi ya kijamii, na naomba ya kwamba tutashirikiana kwa pamoja. Kwa hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mambo ya gavana ambayo mmesikia kwamba ma MCAs wamekubaliwa kuwapewa hiyo pesa.
Sisi tulikuwa tumechukua loan ya kulipa magari na tukalalamika kwamba tunataka tupewe kama wajumbe MPs pesa kama Kagra, wakatukataza. Leo hii kwa sababu ya BBI, rais nasema mtapatiwa pesa yenu. Hiyo ndio haki yetu, utatupea haki yetu, lakini msimamo tutafuata wananchi wa Kenya vile wanataka mambo ya Kenya kuendeshwa. Hatutasaliti wa Kenya, hatutasaliti wenye wametupigia kura. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Tutakula pesa, lakini BBI tutaonana. Maana hatuogopi. Sisi tutakuwa na mbwanga hata kama Baringo kuangusha BBI saa 6 kamili. Kwani nani ni mwoga?